To be on the table or to be on the menu. Watu wa mathree hawafai kuwa kwa menu. Na hii mambo ati graffiti na mziki kwa matatu ati wanasema ni mbaya, hiyo ni ufala ya zamani sana. Mama 3, cheki, it's part of our culture. Na wacha niwapatie story. Kuna wakati graffiti ilikuwa imebaniwa na serikali. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa, I think I was a nominated MP. Nikaenda Isich kwa beshte yangu Moha Graphics. Vile kwa Moha hapo hivyo, nilipata there was a delegation from the Ministry of Tourism of South Africa who have come to see what is this graffiti culture we have. Sisi tunaona ni kitu mbaya, but the whole world wants to see it. Si tumegrow up tukiona Mama 3, namba 6, namba 9, kina Tupac Shakur, kina nani. That is part of our culture. So kama mtu anataka matatu haina mziki, angoje aingie ile ina mziki. Na kama mtu anataka ile kona ngoma, si ndio hiyo? Kama mtu anataka ile kona ngoma, aingie ile kona ngoma. But what I will urge you, don't play obscene music. Msiweke mavideo watu wako uchi, mtu ameingia hapo na mtoi wake. Ila jamani, kweli na utu na heshima. Zingine zinacheza mpaka mapono. Hapana. Hata kama ni usiku saa ngapi, let us be decent people. This Nganya Awards ya Mama 3, mimi mwenyewe naongeza Sakaja Award hapo. That I will also be rewarding the circle that is best performing, ambayo iko na the best discipline, ambayo imeleta do mingi. Mimi pia nitakuwa natoa award na kila mwaka tunawapatia zawadi. Because we must encourage those who are doing well. Si ndio hiyo? So part of this year's Nairobi Festival, pia hapo ndani kuna Nganya Awards. Chokile mathiri imepambwa fiti, ile iko na discipline, even the public can vote for courtesy. Train these young people kwa Mama 3. Hii mambo tumeona watu wana hang, sijui wanarukaje, those crazy things, mcontrol. Sawa? Mcontrol. Because hautajua pale nitakuwa. Mimi nikiona gari inafanya hivyo, allow me to take action. I will take action directly on that particular establishment, that particular vehicle. So that I don't bore you with the many more things, nimezungumza na Wavinya Ndeti, pia nimepigia Wamatangi. Wavinya is in Egypt, she's coming back. Amesema hii mambo itatuliwe by Monday. Pia Wamatangi nakutana naye kesho, mambo ya Gachie, na if there's any other issue ambayo mko nao ya Kiambu. Pia Kajiado. Haya. Sasa mtasema Kenya mzima, Kisii pia. So, yes. As a metropolis tutakaa pamoja. Hizo tutazisort because there's many things we want to do together. Na unajua watu wetu wengi mchana wako Nai, jioni wako Rongai, wako Kiambu, Ruaka, wapi wapi. So Nairobi, those counties are our bedroom. So we must be able to also agree on how we work. So in that team that we're going to set up, once you've done the mmechaguana kwa kila corridor, pia NTSA, thank you so much. DG, thank you so much, NTSA. We'll want you as well there to send representation. We will have our enforcement and we'll have the police so that what we agree we do. The engineers have also been tasked, na wako hapa under Engineer Karanja, to in the next week to go to each and every major corridor together with yourselves, map out proposed stages. Na hizo stage ideally zikuwe pale kuna footbridge, ambapo kama ni bridge, footbridge iko hapo, kuna stage, mtu anashuka na anapanda. Nimesema kila mahali ambapo tunajenga soko Nairobi kutakuwa na stage. In all the 20 markets there will be a serious stage ambayo magari pia zinaweza kaa hapo kidogo zikichukua watu, because that is a commercial area and you must all benefit from that. Si mnajua tunatengeneza masoko 20. So starting with now Kangundo Road, we'll see what we do at that new market and many other areas. Hii ya KURA na KeNHA tumeongea nao, hii UST lazima tu sort out. Na lazima warudishe barabara ya Mombasa Road vile ilikuwa.
Ukiona saizi vile imeflood, I have spoken to the KeNHA Director General yesterday. Hapa hata between hapa tao tu between GPO na University Way, you can only use one lane juu barabara yote iko maji. Yeah? Areas mingi ziko hivyo down Mombasa Road. So they must return it and to provide stages. Na lazima wajue ku provide stage, you're actually helping the citizens. Si matatu unasaidia. It's safety. So please, George, also you coordinate with my guys. Because now you know the safety standards, the distance from the next stage it should be, etc. But bebeni kwa stage. Sasa tumezitengeneza, kusikuwe na lawama. If I provided it for you, najua kama Kawangware kuna hiyo shida, barabara ilitengenezwa hii kwenda 46 huko juu. Now if you're collecting or picking and dropping elsewhere,